Unaangalia Juu Media.
Tumia kijiti hiki kusafisha, kuna hatari ya kuweza kutoboa hii ngoma ya sikio, jambo ambalo linaweza ikapelekea madhara makubwa zaidi kuliko lile ambalo unataka kulitoa. Mmeelewa? Kwa kufahamu hivi, uziwi wake kawaida hauponi, unakuwa ni uziwi wa moja kwa moja. Kwa hiyo kutumia vitu vyenye sauti kubwa vinahatarisha masikio yako. Kwa hiyo ukiwa unaishi sehemu zenye makelele, unatakiwa ujitahidi utumie vifaa maalum kwa ajili ya kukinga na sauti, kama vile matumizi ya earplug au kukaa mbali na hiyo sehemu. Wajulishe familia wahudhurie katika Jamhuri Garden kwa ajili ya kuweza kufanya huo uchunguzi wa masikio. Sawa jamaa? Mwafikishie Jamhuri Garden lini? Saa ngapi? Mwe mshafika muda huo.
Kwa jina naitwa Hatari Amir Pandu, ni mkuu wa taaluma katika skuli ya Azania Preparatory School. Leo siku ya tarehe 29 mwezi wa pili 2024 tumepata ugeni wa ZOP, ugeni ambao tulipewa taarifa kutoka siku mbili nyuma, na ugeni huu kwa ujio wake kwa kweli tumeufurahia sana, kwa sababu huduma zao walizotupa kwa wanafunzi wetu ni huduma za usikivu wa masikio. Ni huduma nzuri kweli kweli, kwa sababu wameangalia kwanza baadhi ya wanafunzi ambao wenye hayo matatizo na hata wanafunzi ambao hawana matatizo lakini walikuwa wanajihisi tu wana matatizo, nao pia wamepata fursa ya kwenda kuangaliwa. Na pia hawajaishia hapa, wametupa fursa pia na walimu waende kuangaliwa na wafanyakazi wengine kama tunao, na hilo limetekelezeka katika skuli yetu. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, na huduma hizi tunawaomba wasiishie kwetu sisi tu hapa Azania Preparatory School, waende na skuli nyingine kwa ajili ya kuwapa huduma kama hizi. Kwa kweli wazazi wenye tabia kama hizi, mimi ninachowashauri maanake hizi tabia maanake waziache mara moja, kwa sababu sikio maanake ni kiungo muhimu kweli kweli, na mtoto anapokujia ana matatizo kama haya na matatizo ya sikio, basi maanake umpe kipaumbele na umpe fursa na umsikilize nini anataka. Kuna matibabu, basi haraka wafanye yachukuliwe.
Jina mie naitwa Bilipi Mrisho Rajab. Wamekuja madaktari wetu kuja kututizama matatizo yetu ya kiafya. Kwa hiyo ninashukuru nimekuja kupimwa masikio, koo, na nashukuru nimeandikiwa dawa na kwenda kutumia. Huduma naziona ni nzuri sana, pamoja na wanafunzi wetu wamehudumiwa vizuri.
Wao wamekutwa na shida gani?
Mimi nimekutwa na shida ya koo, nimeambiwa gesi, nisitumie vitu vikali, pamoja na masikio nimeambiwa nisitumie mambo ya kutiatia maji masikioni, kama hivyo. Ambia wenzangu, mkisikia habari hii, madaktari wamekuja pahala fulani, wanapima koo, wanapima macho, mtu asidharau, namuomba aende akapaone afya yake iko vipi.
Niko vizuri sana na nimejichukua vizuri. Waache kujichukua kwa pamba zinazoleta sana, usijichukue kwa pamba.
Tunapenda kwa mara nyingine waje tena kwa sababu ni huduma zilizokuwa nzuri. Na waje tena katika kila skuli kwa kutupatia huduma kama hizi.
Asante.
Alhamdulillah, tunashukuru Zanzibar Outreach Program leo imefika hapa Al Mubarak Islamic School kwa ajili ya kuchunguza afya za watoto wetu, afya ya usikivu. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa skuli ya Al Mubarak tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ZOPS kufika kwetu hapa na kutupa huu mchango wao mkubwa sana kwa wanafunzi wetu na kwa jamii Kwa jumla. Tunaomba inshallah kila zinapotokea fursa hii kwa mara nyingine mwe mnatufikia hapa, na Al-Mubaraka milango yake iko wazi kwa ajili ya huduma hii inshallah.
Tumefarajika sana ujio wao na tumenufaika na mambo mengi sana, hususan kupata elimu ya masala mazima ya usikivu, ikiwa tunaelekea kwenye kuadhimisha siku ya usikivu duniani tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Wenzetu wa ZOP wametutembelea kuja kutupa elimu, lakini kutuchunguza masikio yetu, kutizama kama tuna usikivu wa namna gani, na walillahi alhamd, watoto wetu wamepata elimu, lakini pia wamepata kuchunguzwa masikio yao, na wengi kati yao wameonekana wako vizuri, lakini wale wachache ambao wameonekana kuna kasoro za hapa na pale, kuna matatizo hapa na pale, basi wamepata kuandikiwa vyeti ambavyo vitasaidia wao kwenda kupata dawa ama kupata matibabu zaidi. Kwa hivyo jambo hili limekuwa ni neema kwao, kwa sababu pengine wangekaa muda mrefu ingekuwa ni matatizo zaidi. Kwa hivyo kupitia Zanzibar Outreach Program tumeweza sisi kupata manufaa haya, lakini zaidi ya hapo tumeongeza mashirikiano kwamba tupo na wenzetu hawa wa ZOP, tunatarajia baada ya muda wanaweza wakaja tena kwa masala mengine ya kimatibabu zaidi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.